Niweze kutoa tamko la kamati ya mpito katika kuelekea kufanikisha uchaguzi mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Tatizo hapa ni kufanikisha uchaguzi mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Naomba kulisoma tamko hili kama ifuatavyo. Ndugu wanahabari, Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa kifupi linaitwa NaCoNGO limeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo, baraza ni mwamvuli kwa mashirika yote yaliyosajiliwa Tanzania bara. Kwa mujibu wa kanuni namba 5 kifungu kidogo A kifungu kidogo Roman 4, kanuni ya 5 kifungu kidogo B kifungu kidogo cha Roman 2 na kanuni ya 5 kifungu kidogo C kifungu kidogo cha Roman ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali za mwaka 2016, baraza linatakiwa kufanya uchaguzi wa viongozi na wajumbe wa baraza kila baada ya miaka mitatu. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mara ya mwisho lilifanya uchaguzi wake mwaka 2016, ambapo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi viongozi hao muda wao wa kukaa madarakani uliisha mwaka 2019. Ndugu wanahabari, kufuatia hali hiyo, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa mujibu wa kifungu namba 7 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo J na kifungu kidogo M cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 ililiagiza baraza kufanya uchaguzi wa viongozi wa baraza hilo kwa kuwapa muda wa miezi 8 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hata hivyo, baraza lilishindwa kutekeleza maagizo hayo kwa kipindi walichopewa. Ndugu wanahabari, aidha bodi iliwaongezea tena kipindi cha siku 14 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo pia walishindwa kutekeleza maagizo hayo. Hivyo bodi kupitia kikao chake cha 46 kilichofanyika tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 ilitoa siku 40 hadi kufikia tarehe 1 Juni 2021 baraza liwe limefanya uchaguzi. Hata hivyo, ndugu wanahabari, watu hawa mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021 baraza lilishindwa kutekeleza maelekezo hayo. Ndugu wanahabari, kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kuhusu usimamizi wa sheria hii na utekelezwaji wa kanuni zake, ikiwemo kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali za mwaka 2016, nimeunda kamati ya mpito ya mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika haraka kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zilizopo. Kamati niliyounda itakuwa na wajumbe 10 kama ifuatavyo: Flaviana Charles, mwenyekiti wa shirika mtandao la Coalition for Women Human Rights Defenders in Tanzania. Namba 2, Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Foundation for Civil Society. 3, Dr. Tuli Tuhuma, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la JCI Research and Training Institute. Namba 4, Edward Porokwa, mratibu wa shirika la mtandao la Pastoralist Indigenous Non-Government Organization Forum. Namba 5, Tike Mwampipile, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Women Lawyers Association.
Yasin Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini Women's Rights Organization. Anna Kulaya, mratibu wa kitaifa wa shirika la Women in Law and Development Africa. Audax Rukonge, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Agricultural Non-State Actors Forum. Namba 9, Gunendu Roy, mwakilishi mkazi wa shirika la kimataifa la BRAC Maendeleo Tanzania. Na namba 10, Dr. Astronaut Bagile, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Women in Social Entrepreneurship. Ndugu wanahabari, kamati hiyo ya mpito inapewa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja, kuanzia leo tarehe 7 Juni 2021 kufanikisha uchaguzi mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa kuzingatia hadidu za rejea zitakazotolewa kwa kazi hiyo. Hivyo, kama nilivyosema awali, naagiza uchaguzi huo ufanyike haraka ili kuwezesha vyombo vya usimamizi wa mashirika haya kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Aidha, wizara yangu haitawavumilia tena watendaji wa shirika lolote lile ambao wanatekeleza wajibu wao kwa kasi ambayo hairidhishi, kwani wanaathiri kasi ya utekelezaji wa majukumu ya serikali. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, ninawashukuru na wakaribisha kwa maswali na ufafanuzi kama mnahitaji. Huu ni uzembe tu uliofanyika, ni uzembe mubashara. Yaani watu wameamua kuchelewa miezi 8, wakachelewa wiki 2, wakachelewa tena sijui miezi mingapi. Ndio maana nikasema tufanye huu uamuzi, lakini katibu mkuu utaandaa taarifa ya watu wote wenye utekelezaji wa aina hii utauleta. Lakini sambamba na kuwaleta hao ambao tutawachukulia hayo maamuzi, nataka mlete hizi sheria na kanuni zilizopinda pinda zinazowapa watu fursa kufanya fanya haya mambo namna hii kwa kasi wanaojua wewe. Sisi tupo kwenye ratiba kutekeleza ilani. Lazima ilani itekelezwe kurasa zake zote. Kama tutakuwa tunawapa muda watu hivi, wanaenda wanakaa wanarudi, alafu mwisho wa siku tunaishia kuwavunja kwa sababu kanuni sijui zimekaa na sheria, zilete zote. Hapa ni mwendo V8 260 speed salama. Baada ya kusema hayo, nimeahirisha mkutano. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.